Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Welcome again. Jiji limehamia pande za Kigoma, naizungumzia jiji la Dar es Salaam ambalo inaonekana Diamond Platnumz ameamua kabisa kuweza kuhamisha jiji kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea pande za Kigoma kwenye 10 za Platnumz, zinazungumzia miaka 10 ya Diamond Platnumz. Sasa tunafahamu kwamba siku ya tarehe 31, yani siku ya kufunga mwaka 2019 ndo tarehe ambayo ipo kwenye kalenda inaonyesha kwamba Diamond Platnumz atakuwa na show pande za Kigoma pale, na mapokezi kama kawaida wanafahamu ambavyo jamaa siku zote amekuwa akipokelewa ama watu ambavyo wanamkubali pale ambapo anakuwa amefika kwenye eneo ambalo anakwenda. So kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kuanzia jana, lakini pia namna ambavyo mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kupokelewa pande za Kigoma. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukumegea kwa vile ambavyo vimeendelea ama yale ambayo yanaendelea kufanyika kutokea pande za Kigoma. Karibu sana John na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikia na information hizi na vitu vingine vingi ambavyo vipo kwenye trend na vitu ambavyo vipo kwenye headlines kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Tunavuka boda pale ambapo inakuwa imebidi basi kukuhakikishia kwamba vitu vyote havikupiti na unaweza kufahamu kwa karibu zaidi. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. I know you good, I'm good too. Na niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha what's going on, what's trending. Mwenyewe anasema kwamba amehamisha jiji, yani amefanikiwa kuitoa Dar es Salaam na kuipeleka Kigoma kwa mujibu wa mtu mzima Diamond Platnumz, safari ambayo ilianzia hapo kwenye kituo cha treni, nazungumzia jijini Dar es Salaam hapa, then ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanafika Kigoma na imekuwa hivyo. Licha tu ya kwamba wanafika Kigoma, wanafikaje? Kwa maana ya kwamba kulikuwa na burudani tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye kunogesha safari ama kwenye kuhakikisha kwamba safari haipoi, ikiwemo performance tofauti tofauti ambazo zilifanyika na baadhi ya watu ambao walikuwepo safarini, lakini pia kuna wasafiri wengine wa kawaida ambao wao walikuwa wanaendelea na safari, na ilikuwa kama unahitaji kwenda kuburudika basi unasogea kwenda behewa lingine ama kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kupata burudani ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti ambacho kimefanyika kwa mara ya kwanza, na thubutu kusema hivyo kwa Diamond Platnumz, kile ambacho ameweza kukifanya na kuweza kualika baadhi ya watu ambao walikuwepo ama yuko nao safarini. Miaka 10 sio mchezo. Kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika ndani ya miaka 10. Kwa hiyo hii ni shukrani ambayo Diamond Platnumz ameamua kwenda kuwashukuru mashabiki na watu wote ambao wanapenda kazi zake na mafanikio ambayo ameyapata, basi ameamua kwenda kushare pamoja na watu ambao wanapatikana Kigoma, lakini ni kwa wote ama hii ni ya wote, kama ambavyo tunafahamu ni msanii ambaye ana mashabiki wengi haswa kwa upande wa vijana ama kwenye kizazi cha kuanzia miaka 2000 hivi na kuendelea huku mbele, ndo watu wengi sana ambao wanashabikia Diamond Platnumz ama wanamfuatilia kwa karibu Diamond Platnumz, japokuwa amefanikiwa pia kuweza kuunganisha vijana pamoja na watu wazima ama Kina baba na watu wengine ambao umri kidogo umeshasogea, kwa maana kwamba tunawatoa kwenye ujana tunawapeleka kwenye eneo lingine hivyo. Kwa hiyo amefanikiwa pia kuweza kuwateka wote na wanamfuatilia, ama anaweza kusema kwamba kazi zake zimekuwa zikifuatiliwa kwa ukaribu sana na watu tofauti tofauti. Alitoa ahadi ama ilikuwa ni ahadi kwamba mwaka huu 2019 atafanya miaka 10 ya Diamond Platnumz, kwa maana kwamba tokea alivyoingia kwenye game mwaka 2009 ndiko alianza kufahamika na baadaye alikuja akatoboa vizuri sana kwenye industry na ameendelea kubakia hivyo hivyo, ama ameendelea kubaki kwenye chati tokea mwaka ambao alitoka mpaka siku ya tarehe 31 ambayo anaenda kutimiza miaka 10 kwenye career yake ya muziki ama kwenye maisha yake ya muziki. Kwenye miaka 10 ambayo Diamond Platnumz yeye anaitimiza mwaka huu, kuna watu wengi ambao waliingia hapo kipindi hicho ama walianza pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini hawakufanikiwa kuweza kufikia levels ambazo jamaa amefikia sasa hivi, na kuna wengine ambao waliishia njiani, na kwenye kuishia njiani na kwenye kuendelea kuna vitu tofauti tofauti. Inawezekana kuna changamoto ambazo zinaweza zikamfanya mtu akaishia njiani, lakini kuna changamoto ambazo zinaweza zikamfanya mtu mwingine yeye akaendelea licha ya kuwepo na changamoto. Kwa hiyo ndo Diamond Platnumz leo yuko pale na anaenda kutimiza miaka yake 10 kwenye maisha yake ya muziki. Watu wengi sana ambao anawa mention ama amewataja kwamba wana mchango mkubwa sana kwenye career yake ya muziki tokea alipoanza mpaka alipofikia. Miongoni mwa watu ambao ukisema wazungumzie wamemweka Diamond Platnumz pale alipo ni pamoja na Bob Junior, producer wa kwanza ambaye alimfanikisha vitu vingi sana. Ni mtu ambaye alikuwa mbali tu na kuwa producer, alikuwa ni mtu ambaye pia anampelekea kazi zake kabla hata haijarekodiwa. Ni kama mtu aliyekuwa anahariri kazi zake, lakini pia ziko baadhi ya nyimbo ama baadhi ya kazi ambazo mtu mzima Bob Junior alihusika pia kuweza kuziandika ama kuyaandika mashairi ya baadhi ya nyimbo za mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakiri kwamba bila Bob Junior kuwepo ama kwa uwepo wa Bob Junior, amekubali kabisa kwamba amefanikisha kwa sehemu kubwa sana kuweza kumfikisha pale alipofika, na akatoa shukrani zake kwa mtu mzima Bob Junior, na akasema kwamba hatomsahau, labda awe Diamond Platnumz mwingine, lakini sio Diamond huyo ambaye tunamfahamu. Kwa hiyo iko wazi, Bob Junior ni miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia big up kwa producers wote ambao wamefanya kazi na mtu mzima Diamond Platnumz, kina Tudi Thomas, lakini pia yuko Shady Clever, wako producers wengi, yuko Lizer Classic mwenyewe kutokea WCB na wengine ambao wameshirikiana kwenye kazi nyingi ambazo pia ziliwahi kufanya vizuri na watu wakavutiwa nazo. Lakini pia directors wa ngoma zote ambazo Diamond Platnumz alifanikiwa kuweza kuzitolea video, kwa sababu anatajwa pia ni mtu ambaye alileta mapinduzi kwenye muziki wa kizazi kipya. Yani vitu ambavyo alivyoingia Diamond Platnumz alianza kuvifanya vilikuwa vifanyiki miaka ya nyuma. Kwa hiyo anatajwa ni miongoni mwa msanii ambaye alikuja kuleta mapinduzi kuanzia kwenye videos, kwa maana kwamba video ambavyo inavyokuwa directed na location, yani kuwekeza kwa kifupi kwenye upande wa video tofauti na audio. Kama ambavyo tunafahamu watu wengi kwenye audio ndio walikuwa wanaweka uwekezaji mkubwa sana kuliko kwenye video. Video inakuja kuwa ya kawaida, lakini Diamond Platnumz alivyoingia aliweza kufanikiwa pia kuweza kubadilisha upepo wa kuteka watu kwenye videos na wakamfuatilia kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo hicho ni miongoni mwa kitu ambacho amefanikiwa pia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo anatajwa miongoni mwa watu ambaye alileta mapinduzi kwenye muziki wetu, na sasa hivi tumefika pale ambapo tumefikia. Ipokuwa inawezekana hatujafanikiwa sana, ila kuna sehemu ambayo tumefika tofauti na mwanzo. Lakini kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz Kuna vitu vingi amevifanya ikiwemo kuweza kuwasaidia watu mbalimbali, ikiwemo watu wenye shida, lakini pia amesaidia baadhi ya watu wameweza kufahamika na kutambulika kwenye game ya muziki wa kizazi kipya, na sasa hivi na wenyewe pia wana mashabiki wao. Utamtaja Harmonize, huwezi kumwacha, utamtaja Rayvanny, utamtaja Mbosso na wengine wengi ambao wako WCB. Miongoni mwa watu ambao alishawahi kukata tamaa kabisa ni Mbosso, na akaamini kabisa kwamba basi muziki umemshinda, lakini alivyokuwa signed WCB tunaona balaa lake ambalo analifanya. Kwa hiyo vyote hivyo vimefanyika kwa miaka 10 ambayo ni ya Diamond Platnumz, miaka yenye mafanikio tunaiita hivyo, ama miaka ya kwenye kila kitu, miaka ya dhahabu ya Diamond Platnumz, na amefanya vitu vikubwa sana ambavyo anastahili kuweza kupewa sifa zote ambazo anatakiwa kuweza kupewa. Lakini pia tusizungumzie sana vitu ambavyo ni negativity, kwa sababu tunatazama yale mazuri ambayo yameweza kufanyika, alafu mabaya tunayachuja, tunaachana nayo na tunatazama sasa mambo mazuri mengine ambayo ataendelea kuweza kuyafanya. Huyo ndo Diamond Platnumz na 10 za Diamond Platnumz, miaka 10 ya Simba. Kigoma watashuhudia burudani ya taifa, watashuhudia burudani ya kuweza kufunga mwaka, lakini pia mapokezi yamekuwa makubwa sana ya Diamond Platnumz baada ya kutua pande za Kigoma. Yaani kama kawaida yake ama kama ambavyo amekuwa akipokelewa kila sehemu ambayo anakwenda, kunakuwa na shangwe, watu wengi ambao wanakuwa wanakusanyika na burudani kidogo ambayo anaweza kuitoa kwa mashabiki pale kipindi ambacho anakuwa anapokelewa. Kwa hiyo imekuwa hivyo ama imefanyika hivyo kama kawaida alivyotua pande za Kigoma. Safari walianzia hapa jijini Dar es Salaam na lengo lilikuwa ni kuweza kufika Kigoma, na tayari wameshafika Kigoma. Kwa hiyo kaa karibu, kwa sababu matukio mengi yataendelea kufanyika na nitahakikisha kwamba nakumegea ripoti zote ya yale ambayo yatakuwa yanaendelea kutokea pande za Kigoma. Be blessed, lakini pia nikwambie ujiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Then see you next time.